The studio anaitwa Kish and amekuja hapa kuwakilisha the group na pia anatueleza kuhusu group venye iko, maono yao ni gani, what kind of music do they produce. So in case uko na maswali to Kish, remember you can text in 0701 17 17 17. Nitakuwa namuuliza on your behalf because that is why I am here for you guys. In case pia unataka any gospel jam nikucheze, request it on 0701 17 17 17, #KeepingJesusElevated. Alafu pia tuko kwa mtandao The Elevation Show on Facebook na pia kwenye Twitter ni @ElevationShow. So let us get interactive, let us keep Jesus elevated. So back to you, Kish. Eh? As we are winding up, leo tulikuwa tunaongea kuhusu being real with God.
Kabisa.
How many times are you real with God? Wewe kama Kish na wewe kama as you're representing pia JC Tribe. Ni mara ngapi mnaendaga studio mazee na hamna pesa?
Yeah.
Hamna pesa ya kurekod, ama kuna time mnaenda gig na hamlipi, mnaamba mazee, mazee God bless. Endeni tu home tu. Ni mara ngapi mnakuwa real na God mnawaambia by the way hii kitu ina bo. Hii kitu haitufurahishi. Mara ngapi mnakuwa real na God?
Ni mara moja tunakuwa real na God.
Mhm.
Juu saa hizi kitu naweza sema ni kama wewe ni youth pale nje, kitu ya maana ni kuwa real kwa God.
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah.
So si ni mara mob tumekuwa real kwa God, juu God ndio everything.
Mhm.
Yaani mimi kitu naelewa tu kwa hii dunia, without God there's nothing else.
Yeah. Mm. Mm. You can't do anything without him.
So the good thing is ni kukuwa tu real kwa God.
Mhm. Mm. Umwambie tu venye situation iko.
Na vitu zako vile situation iko, unamwambia tu vile kunaenda vile kuko, mazee God mimi nataka hivi.
Ukilemewa unamwambia tu. Akufanyie hii na hii na atasikiza tu.
Since ye lazima asikize.
Unajua saa zingine kuna watu wanachukulianga God kama kuna kamutaratara fulani lazima ni ka system fulani lazima uende God nayo. Yaani hauwezi muapproach in a certain way, lazima umwambie unamwogopa ni kama of course we have to fear God, but again kuna ile kuogopa God zile za unaogopa kumwambia such issues na yeye anaona tu.
Unakuja na utaratibu fulani.
So it's good to be real with God, si ndio?
True, exactly.
Hapo sawa.
Yeah.
So as a group JC Tribe mnaona mkienda wapi in the next like 3 years, mtakuwa wapi?
Okay, tunaona in 3 years najua God atatubless tutakuwa far.
Mhm. Mhm.
But for now saizi tunafanya albamu ya Chakacha kama hii ngoma unaona ni album more of Chakacha.
Yeah. Yeah, it's more of chakacha. Eh. So that is the style mnachagua sahi ama mtaenda mkichange?
Kwa tutaenda tukichange.
Mhm.
Tunataka tukimaliza hii album ya Chakacha tuingie kwa album ya dancehall.
Mhm. Mhm.
Gospel dancehall. Tayari tumeanza ku make money.
Ah. Mhm.
Tukimaliza hii Chakacha tunaingia dancehall direct.
Mhm.
Na bado huko mbele tunataka tukue na band.
Nice. Mhm.
Tunataka tukue na full band kama JC Tribe.
Ah. Aha. Mhm. So ni tribe, it's many people coming together kwa hii tribe. Si nyinyi tu watatu.
Kabisa kabisa, sio sisi, sio sisi.
Eh.
Si ni ile tu founder tunaanzisha nini, but bado tuna invite watu wataka watu join.
Mhm. Mnataka watu wengine waingie. Eh, hii group yenyu ni diverse bana eh? Mnaenda all levels, chakacha, dancehall, muingishe pia band, maraga.
Dancehall tutakuja maraga nini band, mambo ikuwe fiti.
Mm. Ah, that's amazing.
Tunataka tushike yani, tunataka tushike universal yote yani.
Mhm. Yeah, true, true. So where can guys get you people on? Mko on Facebook, mko Twitter?
Tuko Facebook, tuko Facebook.
Mhm.
Mimi kwa Facebook naitwa Kish Kish.
Mhm. Mhm. Kish Kish.
Kish Kish utanipata Facebook.
Eh.
Alafu bado utapata Pizza Kamili.
Mhm.
Utampata kwa Facebook na bado Twitter bado ni hivyo hivyo Kish Kish.
Mhm. Mhm.
Na pia tuko na Shata R ama Innocent R.
Mhm. Mhm. Na sasa JC Tribe iko kwa Facebook eh? Watu wanaweza enda pale wa like page yenyu.
Iko kwa Facebook. Unaenda kwa Twitter.
Au kwa Twitter.
JC Tribe Kenya.
JC Tribe Kenya. Hiyo ndo Twitter yenyu handle.
Kenya ya. Hiyo ndio Twitter yetu. Kabisa.
Ah, sawa sawa. So sasa tuko na njo kidogo.
Njo kidogo ndio hii ndio tumerelease.
So song next to expect lini hivi?
Song next inaitwa Nishaongea Naye.
Mm.
Tayari kwa audio ni video hatujatoa.
Aha. Oh, ni video mjatoa. Aha.
Tumefanya na Spotlight Media.
Mhm. From Omba.
Pastor Omba, Omba, yes kabisa.
Mhm. Mhm.
Video ndio hatujatoa, tunataka tu kuna vitu fulani fulani tujafanya video.
Mhm. Mhm. Sawa sawa. All right. So any people unataka kugotea?
Mi kwanza kama mazee nakwambia kwanza mi kama Mluya.
Najua kuna watu ulikuwa umeambiwa unakuja so wanangoja salamu. Mhm. Salamu zina flow kabisa.
Unajua lazima
Mm.
kabisa. Mimi na big up kwa wangu wote wa Western, Mama Komando pale akiwa Shiba na kuri yote ambao wako kwa hao na nicheki ona.
Mhm. Mhm.
Yes, ina big up kabisa maartist wangu wote ambao wako home, Chebby Sparks, Gabi, Binati, Yela Man.
Mhm.
Yes, madangu pale home, budangu, na mtoi wangu kwanza.
Mhm. Mhm. Hey. Aya, you have a family.
Kabisa, niko na familia, niko na familia.
Eh, hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri. So wako kwenye mtandao?
Nimeweka rada kabisa, wananicheki saa hizi.
Ehe, hapo sawa. That is amazing.
Yes.
So may God bless you guys as JC Tribe mkiendelea kufanya huduma ya God. Na mzidi kufanya cause ni God, si ati cause ni any other issue.
Ni upako, upako, mazee, upako kabisa.
Cause unajua wasanii wengi huingia kwa industry and then ukiingia unapata ah, kumbe hii kitu ni biz eh. Hii kitu ni business tu. So tumalize hii story kaa tumekafunga, but the main reason mnafaa kuwa mkifanya is it's just cause of God, and nilipenda venye ulisema that hamwezi fanya bila God.
True.
Hamwezi fanya bila God. So yeah, so that's it. That's it. Yani thanks for coming.
It's been amazing.
Thank you. Asante. Nashukuru.
Na utakuja tena mkirelease tena mkuje.
Tukirelease nishaongea naye lazima itakuwa hapa, tairelease hapa.
Ita drop hapa for the first time.
Exactly, mara ya kwanza tutacheza hapa.
Sawa sawa. So that's it from Kish. Ana represent JC Tribe, which is Jesus Christ Tribe. So ametuambia zaidi kuhusu JC Tribe, wanataka so many people waingie ndani. So kama ni msanii uko nje, hope umesikia from yeye. Maybe even as before ni kurelease, any word from someone out there mwenye ana feel anataka kuingia kwa mziki but anashindwa, maze nianze wapi, niko na talanta na feel God ameniita kwa hii area lakini hajui penye ataanzia, hajui afanye nini, unaweza muadvise nini as we wrap it up?
Kabisa. Okay, we kama youth mnataka kuingia kwa muziki ama uko kwa muziki na bado hujashika momentum. Mimi kitu naweza sema ni hii. Kitu ya kwanza ni kuweka God mbele. Kitu ya pili ni bidii yako pia. Jaribu kung'ang'ana so that ikuwe rahisi kwa God pia kukubless.
Yeah. Yeah.
Alafu usi give up, no giving up. Usi give up. Kwa ile kitu yote unafanya ukiweka maanani, lazima utafika mahali unataka.
Yeah. Kabisa.
So don't give up, tia bidii, weka fora, jua God, kila kitu itakuwa sawa.
Mungu mbele.
Exactly. Mungu ndio kitu ya maana kwanza, Mungu ndio yani ndio everything. Yeah man.
Sawa sawa. So I'm going to release Kish a perform Njo Kidogo. Yeah, utakuwa na perform Njo Kidogo in a while.
Eh.
But for now, yani ndamwacha perform and then we'll be right back. I'll be reading some of your SMSs zenye mko mkituma. Thank you for your response. This is the first premiere show of Elevation Show. Yani I want to thank you guys so so much for the love, for the text yani zenye mmetuma. Maze God our bless sana na wewe ni msee wa maana sana. Wewe ni msee wa maana sana wenye una watch saizi. So yeah, so take the floor.
Oh, haya.
Sawa sawa.
Naweza simama ama naweza kaa tu hapa?
Wewe unaweza simama tu.